الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika khutba zilizotangulia ambayo tutamalizia leo biidhnillahi tabaraka wa taala, na tukipata muda kwa dakika za mwisho tutazungumzia yale ambayo ni mnasaba ya Christmas ambayo watu wanataka kufanya kesho. Tukipata muda kwa dakika za mwisho tutazungumzia biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani fillah, tulikuwa tunazungumzia yale ambayo inatengua udhu, na tukasema inawajibika udhu ambaye ni hadathun asghar, na tukasema kuna jambo ambayo inahitajika kuoga ambayo tulitaja baadhi. Ya kwanza tulitaja khurujul mani, mtu akitoka na mani inawajibika kwake kuoga. Jambo ya pili tukasema iltiqaul khitanain, tupu mbili zikikutana, naam, yani mume akifanyia mke wake jimaa atoe maji ama asitoe maji, inawajibika kwake ghusl. Wa in kuntum junuban fatahharu. Jambo la tatu ambayo tulizungumzia alhaidh wa nifas, yale ambayo tutamalizia biidhnillahi tabaraka wa taala kwa hii khutba ni hiyo insha Allah taala. Ikhwani fillah, tulisema mwanamke akikuwa na haidha hasali, na hiyo adila zimekuja na ijmaa imesimama. Kadhalika huyo mwanamke hafungi, na pia imekuja ijmaa wala hamna khilaf ya kwamba hafungi, lakini sauma atalipisha, sala hawezi lipisha. Kadhalika imekuja masala ya haji, mwanamke wakati ako na haidh atafanya amali zote za haji isipokuwa atawaf, hawezi kufanya tawaf ambayo tunazungumzia tawafu al-ifada. Ama tawafu al-wadaa katika masail, mwanamke akipatwa na haidh tawafu al-wadaa ya mwisho hawezi fanya, anakuja hiyo ruhusa amempatia alayhi salatu wassalam. Jambo hilo tumezungumzia ni kuoga ambaye ni ya tano. Mwanamke akikuwa na haidh nitakana aoge, naam, na Allah amesema ndani ya Qur'ani vile vile. Kadhalika jambo ya sita ni ya kwamba mwanaume asimfanyie jimaa mwanamke akikuwa na haidh, vile vile akikuwa na nifas, tumeelewana, afanyie jimaa. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah.
Inna Allah yuhibbu at-tawabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakadha yaqulu Allah tabaraka wa taala. Mwanamke akikuwa na haidh afanyaje ikhwa? Ni haramu ya mwanaume kumwingilia akikuwa na haidh, kufanyia jimaa ni haramu. Kadhalika akikuwa na nifas, damu ya kujifungua, kumfanyia jimaa ni haram. Na maulama wanasema akimaliza haidh ni lazima aoge, ama anaosha tu tupu yake na unaweza muingilia. Masala khilafia warajih, mwanamke akimaliza haidh sio tu aende chooni afanye istinja umfanyie jimaa, mpaka aoge. Tumeelewana? Mpaka aoge. Baada ya kuoga ghuslu ndio unaweza kumwendea. Tumeelewana? Jambo hilo tulizungumzia msikitini, mwanamke mwenye haidh anaweza ingia msikitini. Hii ni masala khilafia, labda anakuja kusikiza khutba ya Jumaa au muhadhara ama darsa na ako na damu yake ya haidh, ama ni taliba ilm anasoma ilm, au ni ustadha muallima, anaweza enda katika sehemu ya halaka za ilmu na madaris na mfano yake akikuwa na haidh. Tukasema masala yako na khilafu rajih, mwanamke anaweza ingia msikiti, bora achafue msikiti, anavaa kitu ya kuzuia damu. Naam. Na masala ya kushika Qur'ani na kusoma Qur'an vile vile iko na khilaf, ama hadithi ambayo zimekuja ni dhaif. Mwanamke ako na haidh anaweza soma Qur'an, anaweza fanya adhkar, anaweza fanya dua. Naam, akikula anasema bismillah, akishiba anasema alhamdulillah, anafanya dhikri, anasoma Qur'an, anafanya adhkar. Na maulama wakastadili ya kwamba ile hadithi imekuja ni dhaif, na kama ingekuwa haramu, kuna mwanamke Almara al-Aswad mnamjua, ambaye alikuwa anafanya khidma katika msikiti. Tumeelewa? Kama ingekuwa haidhi asiingie msikitini ama asisome Qur'an, angeelezea alayhi salatu wasalam. Tumeelewa? Ama hadithi la taqra'u al-haid wala al-junub shay'an min al-Qur'an, hadha hadithun dha'if. Tumeelewa? Tayib. Hata ikhwani fillah, yale ambayo tulikuwa tumefika ni masala talaq, na tukasema mwanamke ambaye ako na haidh ukimtaliki ni jambo ambayo ni haram, na hiyo talaka inaitwa talaq bid'i. Hiyo talaka umefanya ni talaka ya kibid'a, lakini maulama wamesema itasihi ama itasihi, mtu anataliki mke wake na ako na haidh akampatia talaq. Tumeelewana? Hiyo talaka itasihi ala rajih wa huwa athim, ana dhambi. Taja baadhi ya masail kweni makini hapa ambayo tulikuwa tumesimamia kwa khutba iliyotangulia. Jambo ya kwanza, ikhwani fillah, fahamuni talaka ni jambo mashruu, Allah ndio amesharaisha, kadhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Ama abghadu alhalal ila Allah at-talaq, hiyo hadithi ni dhaif. Leo watu wengi wanasema kitu ambaye Allah anachukia ni talaq, na kitu inamchukiza Allah ni talaq, na ukitaliki arshi ya Allah inatetemeka. Hizi vitu hamna kitu hiyo. Sasa yeye ameamrisha watu waishi kwa uzuri, wameshindwa kuishi kwa uzuri, wanaachana kwa uzuri. Hivyo ndio Allah amesema subhanahu wa ta'ala, kadhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Hatuhimizi watu hizi vitu, lakini ikifika watu wameshindikana kukaa pamoja, kuachana ni bora. Allah atamjalia kila mmoja kheri. Tumeelewana? Na riziki, huyo mwanamke Allah atamjalia riziki, na huyo mwanaume Allah atamjalia riziki nyingine. Tumeelewana? Allah ndiye amesema ndani ya Qur'an, at-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf au tasrihun bi ihsan. Talaq, ikhwani fillah, talaka ni mbili, ambayo inaitwa talaka raj'iyya. Mwanamke unaweza mtaliki alafu itakana umrudie, tayeb, kabla idda yake ijaisha. Alafu ukimtaliki tena mara ya pili una ruhusa ya kumrudia, lakini ukimtaliki mara ya tatu mwanamke hauwezi mrudia mpaka aolewe na mume mwingine. قال الله عز وجل: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. هكذا يقول الله عز وجل: فإن طلقها، ukimtaliki talaka ya tatu ambaye ni bain, fala tahillu lahu, sio halali kwako huyo mwanamke, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na bwana mwingine na huyo bwana amwingilie, amfanyie jimaa. Sio wale watu kaa tu naye kwa nyumba alafu muachilie, la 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 la, mpaka amuingilie huyo mwanamke. Ule mke wako umemtaliki talaka tatu, hakuna agreement ati wewe oh alafu utaniwachia. Hapana. Na pia umuingie agreement, yeye atakaa na huyo mwanamke mpaka ile siku ambayo atawacha. Akimwacha na bado uko interested na huyo mwanamke, sasa utaweza kumrudia, lakini baada ya mwanaume mwingine kumuoa wa bila kuingia na yule mwanaume mwingine au mwanamke mkataba. Na kama mnataka kurudiana mnaweza rudiana, lakini baada ya kuolewa. Sasa una chances hizi tatu, ya kwanza unamrudia, ya pili, ya tatu, khalas, mpaka aolewe na bwana mwingine. Hii ni jambo ambalo nitakana Muislamu afahamu. Jambo lingine nitakana Waislamu fahamu kweli makini. Hapo masala ya talaka, wanaume wengi wanakoroga sana na wanawake wengi wanakoroga, mkorogo iko mingi sana, na mashekhe wengine wajakuwa na tahsili katika hii masala. Boma mingi zinavunjwa kwa vitu ambayo inakuwa na mtihani, ama ndio boma ingine inarudishwa kwa talaka ambayo ni bai.
Tunakana watu wakuwe makini. Ya Abdullah, fahamu talaka unaweza taliki mke ukamrudia ukamtaliki ukamrudia ukamtaliki bila mwisho. Tayeb, lakini intakana umrudie kwa edda. Ukitaliki mke wako talaka ya sunna, unamtaliki mke wako wakati haiko na haidh, na unamtaliki mke wako wakati hujamfanyia jimaa. Sawa, ako tahira, lakini hujamfanyia jimaa, unaweza mtaliki. Ama ukimtaliki kwa wakati yako na haidh, ama umemtaliki umemfanyia jimaa sahihi asubuhi, jioni unataka kumtaliki, tumeelewana? Hiyo talaka ni talaka ya kibida. Nitakana unamwacha, tumeelewana, mpaka apate haidh, tumeelewana, atahirike, basi ndio umtaliki sasa. Sawa. Sasa talaka ambayo unamtaliki ya kisunna haiko kwa haidh, vile vile ni ile ambayo hujamfanyia jimai. Sawa, hiyo ndio yale ambayo ni talaka ya sunna. Ama ya bid'a unamtaliki kwa haidh, ama unamtaliki baada ya kumfanyia jimai alafu unamtaliki. Tumeelewana? Baada ya kumfanyia jimai unamtaliki. Hii ni talaka ya kibida. Ikhwani fillah, kuna kitu inaitwa idda. Mwanamke anakaa eda. Tayeb, na talaka usitoe wakati katika haidh, kwa dalili ya ayuha nabii idha talaqtum an-nisa fatalliquhunna li'iddatihinna ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin wa la yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Usimtaliki mwanamke. Khata ya wanaume wengi wanataliki mwanamke katika idda. Hapana, katika haidh. Allah sema ya ayuha nabii idha talaqtum an-nisa fatalliquhunna li'iddatihinna, simtaliki katika haidh, sawa, na usimtoe kwa nyumba. La tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsahu la tadri sikizaya la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ukitaliki mke wako usimfukuze kwa nyumba. Umekasirika sawa, umeudhika sawa, umemtaliki, wacha akae kwa nyumba mpaka edda yake iishe. Sawa. Na kadhalika wanaume wengine akisikia msichana wake ametalikiwa au dada yake hasira, panga bagi yako kuja nyumbani. Hadha khata. Wacha akae kwa nyumba. Bwana na bibi wakikaa kwa nyumba wanaweza sikilizana wenyewe, wanaweza kukaa wakalala mahali moja wakasikilizana, wakaamua kurudiana. Ndio Allah akasema wewe jua kinaweza tendeka. Mwanaume anaweza mtamani mke wake au mke wake akamtamani mume wake, wakaingia katika sulhu. Sawa ikhwani fillah. Sasa eda mwanamke anamalizia kwa boma yake, atolewe kwa nyumba yake akikuwa katika wakati wa eda. Sawa, na unasimamia majukumu yake yeye bwana. Na alafu ikhwani fillah, eda iko aina. Ule mwanamke ambaye barakallahu fik, mwanamke ambaye anapata haidhi, anayepata haidhi anaona haidhi yake sasa. قال الله عز وجل والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. هكذا يقول الله عز وجل. Mwanamke ambaye anapata haidhi intakana aone haidhi yake sasa. Ukitaliki mwanamke akaona haidhi ya kwanza, haidhi ya pili, haidhi ya tatu, hujamrudia huyo mwanamke, ukitaka tena kumrudia unamrudia na nikah upya. Sio kama na Kiswahili yangu inafahamika. Sio tu mimi ni talaka ya kwanza naweza mrudia hata baada ya miaka 5. Ala khata. Watu wengi wanafanya hivi. Ah, bora nimemtalaka hata 2 years 3 years naweza mrudia, nimempatia tu talaka ya kwanza. Naam, umempatia talaka ya kwanza, lakini edda imeisha, the period ambayo ulikuwa umempatia kumrudisha, ukachelewa, ni mwanamke anaweza ondoka shekh. Naam, kwa makini inatakana ufahamu. Kadhalik umrudishe kabla katika ile hata akiona haidhi yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukimtaka tena baada ya mwezi 4 5 mwaka unamrudia upya na ndoa upya na mahari. Fahamuni, huyo ni mwanamke ambaye anaona haidhi. Na mwanamke asifiche yale ambayo katika tumbo yake. Kuna wanawake wakifanikiwa wanatoa, hadha khata. Mtakana mwanamke muogope Allah azza wa jalla. Allah anasema ogopeni Allah na msifiche yale katika tumbo yenu. Na Allah anasema akipatia nasiha familia ya wanawake, bwana yake akitaka kumrudia tena baada ya kumdivorce, usimkataze, ana haki ya kumrudisha. Leo watu wengine anakasirika ile hasira, hapana, ashamtalika, harudi tena kule. Allah amesema usifanye hivyo. ولا يحل لهن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. هكذا يقول عز وجل. Mwanaume hata ana haki ya kumrudisha wakisikilizana. Leo mama ndugu wengine, baba mwingine alishatalika, simrudishi abadan, haram. Mwanamke anamtaka huyo jamaa tena, wewe baba ndio unakaza au ndugu ndio unakaza. Mwanaume na mwanamke wakisikilizana, hawa ndio walioana, wametalikiana, wakitaka kurudiana na kuna maslahi ndani yake, wale watoto wao waachiliwe warudiane.
Hakadha yaqulu Allahu azza wa jalla ndani ya Qur'an. Ikhwani fillah, na yule mwanamke ambaye anaona haidh, haoni haidh kwa uzee ama ni mdogo hajabalighi, tumeelewana, ama ni mdogo hajafika wakati ya kuona haidh, huyo anakaa mwezi 3. Na hii ndio watu wengi wanajua mwezi 3 ni mwanamke ambaye ashapita umri ya kuona haidh, na kadhalika mdogo ambaye hajapatwa na haidh akitalikiwa na mume wake anakaa mwezi 3. Anasema wallahi yaisna min almahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhur wallahi lam yahid wa ulatu alahmal ajaluhunna an yada'na hamlahun. Ule mwanamke ambaye haoni haidh ama ni mzee, naam, na mfano yake ametalikiwa, anakaa mwezi 3 inahesabiwa. Tayeb, hiyo ndio eda yake. Ikiisha basi tumeelewana, eda imeisha. Tayeb, na yule ambaye ni mjamzito, mwanamke mjamzito, eda yake ni mpaka ajifungue. Swali ni mwanaume anaweza taliki mke wake akiwa mjamzito? Fala. Anaweza mtaliki akikuwa mjamzito, anaweza mtaliki katika sheria, na eda yake itaisha baada ya kujifungua. Eda huyo mwanamke itaisha baada ya huyo mwanamke kujifungua, ndio eda yake itaisha. Sawa. Tayeb, ikikutana vitu viwili ikhwa, mwanamke ametalikiwa ako mjamzito, alafu baada ya kutalikiwa bwana yake anakufa, atafanyaje? Atamaliza eda ya ujauzito ama eda ya kufiliwa? Mwanamke akifiliwa anakaa mwezi 4 na siku 10 na bwana yake. Mwanaume unataka kuoa mwanamke mwingine, wacha eda yake ishi. Leo watu wengine wanafanya makhiana. Mwanamume anakufa tu, nasikia mke baada ya mwezi ameolewa. Hiyo ni khiana, na hiyo nikah ni batil. Nikah ni batil. Nataka narudie hiyo ndoa. Ule shekhe amefungisha mwanamke baada ya mume wake kufa kwa mwezi 1 2, hiyo nikah ni batil. Warudie nikah. Na kadhalika unaoa mwanamke baada ya kudivosiwa, eda yake haijaisha, tumeelewa, 3 months au haidhi 3 unamuoa. Katikati ya hiyo period ukiwa mwanamke eda yako inaamka chini, nikah yako ni batil. Allah sema walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10, mwezi 4. Mwanamke akikufiwa na bwana yake, eda yake kabla hajaolewa na mume mwingine ni mwezi 4 na siku 10, 4 months and 10 days. Tumeelewana? Akimaliza ndio eda, baada ya kumaliza ndio mwanaume mwingine unaweza muoa. Ukimwoa wakati wa eda ni kama sawa. Imekutana vitu hivi, katalikiwa na mume wake, ako mjamzito mwezi 4, mwezi 5, mwezi 6, 7, 8, 9, na huyo bwana amekufa kabla mwanamke hajamaliza eda yake. Mauti inampata mwanaume anytime. Amemdivorce akikuwa na ujauzito na mume akakufa, atachukua eda gani? Ya 4 months na 10 days, ama atachukua barakallahu fikum ya kujifungua? Maulama wanasema na adila zimekuja, tumeelewana ya kwamba atachukua ya kujifungua. Hata mwanamke akifunguliwa na bwana yake, sawa, leo akakufa kesho, na huyo mwanamke alikuwa mwezi 9 akajifungua mathalan Jumatatu, eda yake imeisha, anaweza olewa. Itaangaliwa ya kujifungua, ulatul ahmal ajaluhunna ay yadhana hamlahun. Au mwanamke akifunguliwa na alikuwa ametalikiwa talaka rajia, kwa ni makini kwa masala. Mwanamke ametalikiwa talaka ya kurudia mume wake na huyo mwanaume akakufa, tunaelewana, huyo mwanamke kama alikuwa ameanza eda yake ya mwezi wa kwanza ama haidhi ya kwanza, anavunja, she stops from there, alafu anaanza kuhesabu eda ya mwezi 4 na siku 10. Mwanamke ametalikiwa na bwana na haiko ujauzito na anaona haidh, sawa, ama aone haidh, tumeelewana, ameanza mwezi wa kwanza, wa pili, bwana akakufa, huyo mwanamke anasimamisha hapo eda yake ya ile ya kutalikiwa, anaanza kuhesabu eda ya kufiliwa. Na hii masala hakuna khilaf, iko na ijmaa amenukuli Ibn Qudama rahimahullah katika Mughni na Ibn Mundhir rahimahullah. Tayib, sawa, huyo mwanamke atahesabu eda ya kufiliwa na bwana na atasimamisha, sio ataendelea eda yake alafu ongeze ile ingine, atasimamisha hii na ataanza ile upya ya huyo mume wake kufa, kama ni talaka ya kwanza na pili. Ama kama ni talaka ya tatu, ametalikiwa ya tatu alafu bwana akafa, tumeelewana, hawezi hesabu ya mwezi 4 kwa sababu sio bwana yake tena, atamalizia ile eda yake kisha ataolewa kwa sababu ashatalikiwa talaka tatu. Na barakallahu fikum, fahamuni ikhwani fillah, na mwanamke ambaye bwana atamtaliki kama hajamfanyia jimaa, la, mnashangaa kitu ni kawaida. Wewe uko Nanyuki, umeoa mwanamke yuko Marekani, yuko Tanzania, yuko Rwanda, yuko Afrika, yuko uzunguni, yuko Uarabuni, mkafundishwa nikah, ukasikia habari ya yule mwanamke hajakuridhisha, ukatuma talaka. Tumeelewa? Eleweni, huyo mwanamke hana eda. Huyo mwanamke ukimtaliki khalas.
Umemuoa leo ukasikia habari sio sawa, ukamfungua kesho, hakuna eda anakaa. Qala Allah azza wa jalla, ya ayyuha alladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhun min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ukitaliki mwanamke kabla hujamuingilia, hamjaonana, hakuna eda anakaa. Eda, hikma ya eda iangaliwe kama kuna tumbo ya mama kuna kitu imeingia. Wewe ingiza maji yako, mwanamke akaingiza maji yake. Mwanamke lazima kuwe clear. Tumeelewana? Ili baadaye msigombane kwa mtoto. Hata mwanamke hapo nchi nyingine, umemuoa ukampeleka, hakuna eda anakaa. Ukimfungua leo hapo nchi nyingine, asiri anaweza na bwana mwingine. Kwa sababu Allah anasema hawana eda. Ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtum ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhun min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taduna. Huyo mwanamke hana eda, yule ambaye hajaingia na mwanaume kwa nyumba hana eda. Tumeelewana? Ukimwacha khalas. Hii ni yale ambayo ningependa kuzungumza ikhwani fillah, na yale ambayo ningependa kuzungumza kwa sababu ya muda, ningependa kuzungumza nimalizie ya kwamba mwanamke hafai kutalikiwa akikuwa na haidhi isipokuwa kwa hali tatu. Hali ya kwanza, mwanamke ambaye anaona mwanamke mjamzito. Maulama ikhtalafiana, mwanamke akiwa mjamzito anaweza ona period? Mara mingi haoni, akikuwa mjamzito period inaisha. Lakini kama ako mjamzito na bado anaona haidh, ukamtaliki akikuwa mjamzito inasihi. Ibn Taymiyyah anasema mwanamke anaweza ona haidh akikuwa mjamzito. Hata kama hali kama yeye akikuwa na haidh na ni mjamzito unaweza mtaliki. Hali ya kwanza. Hali ya pili, mwanamke umemuoa, sawa, ako nchi nyingine, na wakati ulimuoa alikuwa na period yake, sawa, hujamuingilia, unaweza mtaliki akikuwa bado ndani ya period yake. Umemuoa leo ukasikia yule mwanamke sio vizuri, ama habari ikakufikia ipendekezi, tumeelewana, ukatoa talaka, na unaweza kutoa hata akikuwa kwa period, maadamu hujaonana. Hali ya tatu, mwanamke akifanya kitu inaitwa khulu. Khulu ni mwanamke anajivua. Kuna talaka wewe unatoa the divorce. Kuna khulu mwanamke anasema sikutaki. Inafika mahali shekhe, sikutaki. Sawa? Sitaki hata unifungue, mimi nitajitoa, nitajivua. Tumeelewa? Na inaangaliwa baadhi ya sherehe hapa, sio mahali ambayo nitataja vitu zinaangaliwa ya mwanamke kujivua. Tumeelewa? Mwanamke akitaka kujivua, inaisha itokea hadithi ambaye katika Bukhari, hadithi ya Ibn Abbas, wakati ule mwanamke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas radhiyallahu anhu, wakati alimkuja Mtume akasema hataki mume wake, mke wa Thabit ibn Qais. Mtume sallam akamwambia huyo mwanamke, atarudina alayhi hadiqata, utamrudishia shamba yake ambaye ni mahari. Ule bwana alitoa, ule mwanamke akasema qalat naam, nitarudisha. Mtume sallam akamwambia ule bwana salawatu rabbi wa salam alayhi, akamwambia iqbil alhadiqa, kubali shamba yako irudishe, watalikaha tatliqa, na mpatie talaka. Tumeelewa? Sasa na yule mwanamke ambaye atafanya khulu, maana yake kujivua katika nyumba yake, huyo mwanamke tumeelewa, unaweza mtaliki hata akikuwa na period, maadamu yeye ndo anajivua, yeye ndo anajitoa kwa boma, sio ndo anamtaliki. Inatoka kwa upande wa mwanamke. Tumeelewana? Anasema mimi siwezi ishi na huyu kwa sababu ima dini, ima muamala, ima mapenzi yake imeisha kwako. Tumeelewana? Hii ni masala inaitwa khulu, na hapa sio mahali ya kubainisha. Tumeelewa? Na huyo mwanamke ambaye anajitoa kwa khulu kwa boma yake, eda yake ni mwezi, eda yake ni haidhi moja tu. Mwanamke ambaye yeye ndo anajivua kwa boma yake, eda yake ni kuona haidhi moja. Ikhwani fillah, na yule mwanamke ambaye unamtaliki, tumeelewana, alikuwa na haidhi, haidhi yake ikasimama. Kama imesimama kwa sababu ya maradhi, mtangojea mpaka apate matibabu yake. Na kama imesimama kwa sababu ananyonyesha, wanawake wengine wakinyonyesha miaka 2 haoni haidhi, utangojea alafu uanze kuhesabu period. Na kama haoni na haijulikani sababu ni nini, sio maradhi, sio kunyonyesha mji. Maulama wanasema huyo mwanamke atakaa 1 year, eda yake ni 1 year, anafaisha al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, atakaa 9 months ya kuangalia pengine ana mimba, na ongezee 3 months ambaye eda 9 months plus 3 months ni ngapi? Ni 1 year. Atakaa, hiyo ndio muda wa eda ya yule mwanamke ambaye amekosa kufahamu shida ni nini, damu haitoki wala mjika amesimama kwa hali kama hiyo. Maulama wakataja vitu kama hizo ambayo inatakana Muislamu. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, ashhadu an la ilaha illa Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Enyi Waislamu, enyi Waislamu, enyi waja wa Allah, fahamuni ya kwamba mwanamke intakana aridhike na ile damu inamtoka. Kuna wanawake wanataka kuzuia haidh, sawa. Mwanamke ambaye anataka kuzuia haidh kwa sababu anayejua yeye, maulama wanasema ina sharti akiamua kuzuia haidh. Sharti ya kwanza, wengine wanasema nataka nifanye haji, nataka nifanye umra, sitaki damu initoke, nataka nifunge Lailatul Qadr, sitaki nipate. Anatumia madawa ama mifano zake ya kuzuia period yake. Haifai kufanya hivyo, haipendekezi, lakini akifanya kwa sharti. Sharti ya kwanza, naam, sharti ya kwanza ambayo maulama wanasema ambaye anazuia haidhi yake isitoke, isidhuru afya yake. Madaktari wampatia nasiha, naam, kuzuia haidh, naam, isimletee madhara, wala tulqu biaidikum ila tahluka, lazima wala taqtulu anfusakum. Sharti ya pili, aombe bwana yake idhni, nataka nizuie period yangu. Kwa sababu gani? Naenda haji, naogopa damu initoke ya period. Mimi niko katika Ramadhani 10 ya mwisho, sitaki niwache Lailatul Qadr, ndio natumia hizi madawa damu yangu isimame, tumeelewa, ili nifanye ibada ila ghairi dhalik. Maulama anasema aombe bwana yake idhni, kwa sababu kuna wanawake wengine wakitaka eda yao ikuwe refu, anatumia madawa, period haikuji. Unauliza umeona haidh? Hapana. Umeona ametumia madawa, wewe unazidi kumhudumia. Sasa maulama anasema kama anatumia injaro haifai. Jambo ya pili, hii ni ya kuzuia. Je, ya kutoa? Ima daktari amu advice, mtakalo utoe una mashida, anatumia dawa za kuleta haidh. Maulama anasema kwa shuruti mbili. Ya kwanza isikuwe sababu ya kumzuia na ibada. Asitumie ili itoke, hii wiki sitaki nifanye, sitaki nifunge. Asitumie kwa lengo ya kuepukana na ibada, analeta hiyo damu yake. Na jambo ya pili, idhini ya mwanaume, kwa sababu kuna wanawake wengine anaharakisha damu yake itoke haraka haraka, eda yake ishi. Kuna bwana amemwambia nataka nikuoe. Sasa inaharakishwa damu, tumia kidogo tena madawa ile, tumia imlete haidhi isha eda yako ile bwana mwingine amuone. Wala khata, wala khata. Sasa itakana idhini ya mume wake na kadhalika, hizo isikuwe inamkimbiza katika farai. Tayib, jambo lingine ikhwani fillah, kuzuia ujauzito. Kuna wanawake wanajizuia ujauzito, na hii family planning inajulikana, Uislamu inasemaje? Kuzuia ujauzito na kutopata mimba ni jambo ambayo maulama wamezungumzia. Kama anafunga milele hawezi kupata ujauzito tena, hadha haramu, hadha haram. Mtume anasema tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama. Au mwanamke ambaye anakupenda na kupatia watoto, shekh, miongoni mwa hikma ya kuoa mwanamke ni watoto, ya dhurriya laula rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Sasa barakallahu fik, asizuie ujauzito, na kama sio muabada, muabada ni haram, ama muwakkata. Mimi na shida ya kila saa kujifungua, ma operation problem, nataka nijifungue after 2 years, 3 years, tumeelewa, 4 years, 5 years, hiyo inaitwa muwakkata. Maulama wamezungumzia hiyo kama al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah na ulama wa zama, sababu ni vitu zinatumika, wakasema inajuzu, na dalili ambayo alitumia ni hadithi ya Jabir inda al-Bukhari, anasema kunna na'zil wal-Qur'an yanzil, tulikuwa tunaendea wake zetu, maji yetu ikikaribia manii tunamaga nje. Lengo ya masahaba kufanya hivyo ili mwanamke asipate mimba, na wanasema tulikuwa tunafanya hivyo na Qur'an inateremka. Kama jambo ni haram, nini ingewakataza Qur'an? Hata masahaba walikuwa wanaingilia wake zao wakati maji inakaribia na maga nje, yani maji ndani ya mke wake. Sasa maulama wakatoa kwa hii hadithi na mfano yake, inafaa kutumia ile muwakata, hasa kama mwanamke anadhurika kiafya. Wengine wanafanya maoperation na ma-CS, hawezi, unampatia mimba tena hii inamletea madhara. Tumeelewana? Mfano kama unaweza patiana time, lakini afungi kabisa, ile ya kufunga ya ndani hapana. Tumeelewana? Na ya kufunga milele hapana, lakini muwakata ya 2 years, 3 years na mfano zake, kama ni matembe, kama ni shindano fajai, lakini hiyo bisharti mume wake anajua na ananasihiana na madaktari ambao wana takhasus na hii masala. Tayeb, mwanamke akiwa mjamzito anaweza toa ujauzito? Naam, anaweza toa ujauzito. Kwa wale wamezungumzia hii masala asl, wale ambao wanazina mfano wake wanaenda kutoa mimba, ambao wanafanya maabosho, hiyo ni haramu, hiyo ni haramu. Tunaelewa? Wa idha almau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Lakini kama daktari amemwambia imeingia mahali mabaya na inakudhuru wewe na inafaa kutolewa kwa hali ya kuokoa maisha ya huyo mama, maulama wanasema inaangaliwa kama ni chini ya mwezi 4, hiyo mimba ni chini ya mwezi 4, tumeelewana, anaweza toa kwa sababu haijawekwa roho, haijawekwa roho. Lakini kama ni baada ya mwezi, kwa sababu roho inawekwa mwezi 4, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiallahu anhu warda katika sahihi. Lakini kama ipita mwezi 4, Ujauzito wa mwezi 5, 6, 7, hii ni roho na hii ni roho, huyu ni mtoto na huyu ni mama. Huwezi okoa mama ukaua mtoto. Hii nafsi mbili. Tumeelewa? Hapo mnategemea Allah azza wa jalla. Daktari mngemshauri na uende kwa daktari mapema. Sasa ifika mwezi 5, 6, 7, 8 wanaambia atoe, mimba imekuwa kubwa. Wakati hiyo hapana. Hiyo wakati wanaambia mwanamke asubiri, kwa sababu hatuwezi kuua nafsi. Hatuwezi kuua nafsi, hapo mwanamke atasubiri. Kwa hiyo ikifika wakati imeshafika mwezi 8, ama daktari anasema tunaweza toa tukaweka kwa incubator au mahali nyingine, hiyo inajuzu. Sasa hiyo sio kuua, anatoa anaweka mahali. Tumeelewana? Inaweza hifadhika biidhnillah, hiyo inajuzu. Na kadhalika mwanamke akifika mwezi 6 ameshinda kujifungua, anaweza fanyia operation ili kutoa mtoto, hiyo inajuzu. Na wakati wa CS au operation, mama akikufa na mtoto akikufa, wote wawili kabla hajafanyiwa, ako ndani ya tumbo, wanawazika hivyo hivyo. Hawezi kusema tutoe alafu tuwazike. Mama na mtoto wamekufa, akiwa mjamzito, wanawazika hivyo, wanawazika hivyo hivyo. Na kama barakallahu fikum, upande wa pili ambaye ningependa kuzungumzia, mtoto ako hai na mama ndiye amekufa. Mtoto wa tumbo yuko hai na mama amekufa, mwenye amekufa ni mama. Tayib, mtoto ataweza kutolewa kama wanatarajia kuna muda ya kuokoa nafsi. Tumeelewa? Atafanyiwa hiyo, mtoto atolewe kama kuna matarajio ya kuokoa nafsi ya mtoto. Na kama mtoto amekufa mama yuko hai, mama mtoto ndo atatolewa, mama atabaki hai. Hata ikhwani fillah, kama mama na mtoto wote wamekufa watawazika hivyo hivyo na hiyo mjauzito wake. Na kama mtoto amekufa na mama yuko hai, tumeelewana, mtoto amekufa mama yuko hai, wanatoa mtoto, mama anabaki hai. Na kama mama amekufa na mtoto bado kuna nafsi, bado anaweza okolewa, tumeelewana, mtoto anatolewa na mama anakuwa hivi hali yake. Na kama wanaweza okoa wote wawili wakafanya operation tu kama za kawaida, mama yuko hai na mtoto wako hai, hiyo ni jaiz. Ikhwani fillah, ni jambo lingine ambalo nataka niwafahamishe kwa sababu muda imeisha, ya kwamba ambaye ni jambo ambaye ni muhimu. Wanawake wengi wanauliza wakipata miscarriage. Mwanamke akipata miscarriage, hiyo damu yake ni ya nifas ama ni ya haid? Damu yake ni ya nifas ama ni ya haid? Maulama wamesema rahimahumullah, kama hiyo miscarriage ni mwezi wa kwanza ama ya pili, mwanzo mwanzo kabla haijaonekana kiungo ya mtoto, huyo mwanamke ile damu imetoka haiwezi itwa nifas, ni damu ya ugonjwa, atakuwa na hukumu ya istihadha. Lakini kama huyo mtoto ametoa miscarriage baada ya mwezi 4 na mfano yake au mwezi 3, lakini wakati inatoka inaonyesha kiungo, baadhi wanasema inaweza onyesha mwili ya mtu ikikuwa na siku 80 au siku 90, lakini ikifika 120 days ndio miscarriage ikapatikana 130 days na mfano yake, huyo mwanamke ana hukumu ya nini? Ikhwa, ana hukumu ya nifas. Ile damu itamtoka ni damu ya nifas, bimaana hasali, hafungi, umuingilie tufu Kaaba. Lakini kama ni less than that, 1 month, 30 days, 40 days, akapatwa na miscarriage, huyo mwanamke anasali, anafunga, anatufu al-Kaaba, hukumu zake, kwa sababu ni mwanamke, hiyo damu haitaitwa nifas. Na nifas ni damu ya kujifungua. Hiyo nifas baada ya mwanamke kujifungua, hiyo damu inaitwa nifas. Hiyo damu inaitwa damu, hiyo inaitwa nifas. Hiyo damu inaitwa nifas. Tumeelewa? Baada ya mwanamke kujifungua, tumeelewa, ndio inaitwa nini? Nifas. Na hiyo damu inaweza kuja hata wakati mwanamke anajifungua, kabla mtoto hajatoka, damu ikaanza kumtoka huyo mwanamke kuanzia wakati hiyo asali, hata hajajifungua anasikia tu ile leba na damu inaanza kumtoka, ile damu ni damu ya nifas. Inaweza kutoka hata siku moja au mbili kabla mwanamke kujifungua. Hii ni damu inaitwa damu nifas. Na damu ya nifas na haidhi ni sawa. Mwanamke mwenye ana nifas hasali, hafungi, mwanamume wake hamfanyii jimai, akimaliza anaoga. Lakini mwanamke mwenye nifas baada ya kujifungua, mwanaume anaweza mtaliki, tofauti na haidh, huwezi mtaliki katika haidh, ama katika nifas unaweza mtaliki. Na kadhalika mwanamke katika nifas na akataka kuolewa, kuna wanawake wengine wana subiri, akitaka kuolewa anaweza olewa, lakini mwanaume hawezi muingilia. Kadhalika mwanamke anaweza olewa akikuwa na period yake. Leo watu wengi wanauliza tunaweza funga nikah sheikh, unashangaa kuna nini? Unajua yule mwanamke ni maadhura, hamna shida. Nikah inaweza fungwa mwanamke akikuwa na period, lakini yule mwanaume asimuingilie kwa sababu ni mtihani. Hata Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema rahimahullah, kama mwanaume na mwanamke wanaweza wekwa mbali mbali ni nzuri, kwa sababu akipatana na siku yake ya kwanza ya ziwaji, kumwacha ni ngumu, sio? Ni hatari, sawa. Lakini kama unaweza kujisubirisha, nimepatwa na haidhi leo na siku yangu ya harusi, nitakaa siku 5 6, subiri, na wewe umeoa siku hiyo, subira sasa, huwezi mwingine. Hata haidhi na nifasi zinakubaliana kwa vitu isipokuwa baadhi ya vitu. Mwanamke anajulikana udogo wake kwa haidhi, sio nifasi, sawa. Mwanamke hawezi talikiwa kwa haidhi tofauti na nifasi.
Eda inahesabika ya mwanamke kwa damu ya hedhi, haihesabiki kwa damu ya nifasi. Na sio lazima nifasi kuwe 40 days vile watu wamefahamu. Mwanamke nifasi haina muda mchache au muda mwingi. Sawa? Mwanamke akitahirika kwa siku moja, mbili, tatu, damu yake ikaisha nifasi, anasali na anafunga. Lakini leo mama wengi wanasema sijamaliza 40 yangu. Sio lazima 40 umalize. Mama wa Kiislamu, sio lazima umalize 40. Sio lazima umalize 40. Hii ni damu inaitwa damu ya nifasi. Ama damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, na wanawake wengine wanapatwa na damu ya ugonjwa. Kuna siku nilitoa fatwa kwa makini ili mnukuru watu wa msikiti kwa watu. Kuna siku niliambia mwanamke ana istihadha asali na afunge, habari ikageuzwa. Sheikh Farah anasema mwanamke mwenye hedhi asali. Wacha ujinga, wacha jahili. Kuna damu tatu ya wanawake. Hedhi ni damu ya period, hii asali. Nifasi ni damu ya kujifungua baada ya kupata mtoto, hii asali wala afunge. Ama damu ya istihadha, damu ya istihadha ni damu ya ugonjwa. Huyo mwanamke ayosali, narudia tena, huyo mwanamke anasali, anatokwa na hiyo damu ya ugonjwa mwezi 5, 6, mwaka, anasali. Ni damu inaitwa istihadha. Leo anaona mwanamke usisali, unamkataza kusali vipi? Anasali, anafunga, na kaulu rajih bwana yake anaweza kumfanyia jimaa. Naam. Na maulama wakasema damu ya istihadha inavunja udhu ama haivunji udhu. Kuna masala khilafia sahihi, inavunja udhu, inavunja udhu. Naam, na tawadha. Lakini wakati hapo ndani ya sala ikimtoka hiyo damu, kwa sababu hiyo damu haisimami, atatawadha kwa kila sala katika masala khilafia, tawadha kila sala, lakini damu ikimtoka ndani ya sala aendelee na sala, kwa sababu hiyo ni damu inaitwa istihadha, damu ya ugonjwa, she sick, anatoka na damu, na hiyo damu ni nyekundu, damu ya hedhi ni nyeusi, hiyo damu hainuki, damu ya hedhi inanuka. Hiyo damu ya istihadha ni damu inaganda, ikiwekwa mahali inaganda. Ama damu ya istihadha haigandi. Tumeelewana? Inatofautiana kwa harufu, inatofautiana kwa rangi, inatofautiana kwa sababu watu wengi wanachanganya hizi damu. Tumeelewana? Ya hedhi, ya nifas na istihadha. Na wanawake wengi hawasali, anaona tu damu inamtoka basi sali. Mwanamke damu ni gani? Kama ni ya haidh usali, kama ni ya nifas usali, lakini kama damu ya ugonjwa, wewe ni mgonjwa, unasali na unafunga. Ikhwan fillah, muda imeenda na inafaa kuzungumza masala ya Christmas na sherehe, haifai kusherehekea, na siwezi refusha kwa sababu khutba ya sunna ni fupi. Leo inshallah katika msikiti wa Shikaadabu tutakuwa na muhadhara baada al-asr inshallah, tutazungumzia yale yanahusiana na Christmas na adila ambazo zimekuja ndani ya Qur'an na Sunna kuhusiana na Isa alayhi salatu wasalam, na baadhi ya mwelekeo na nasiha ambazo tuwapatia Waislamu kabla siku ya kesho. Msisherekee, na haifai kusherekea na ni haramu, na Isa anawekelewa mengi. Hapa sio yale ambayo nitasema, tazungumza kwa muhadhara ambayo itakuwa asri msikiti wa Masjid Umar al-Khattab Shikadabu. Wafaqa Allah lima yuhibbu wa yarda. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.